Leo tunaendelea na zoezi jingine, zoezi ambalo ni la ufungaji kamba. Hili ni zoezi muhimu sana kwa kilimo cha nyanya. Tunafunga kamba kwa sababu ya kuzuia mimea yetu isianguke, maana mche huu unapokuwa mkubwa utafikia hatua ya kuweka matunda. Utakapokuwa umeweka matunda, maana yake kwamba utazidiwa uzito na yale matunda. Kwa hivyo yataanguka. Yatakapokuwa yameanguka chini hivi, inakuwa ni rahisi sana kupata maambukizi ya magonjwa. Kwa sababu kwanza wadudu watakaokuwa wanapita wanatembea, ni rahisi sana kukutana na matunda na kutoboa na kuyaharibu matunda. Lakini pia wadudu ambao wanasumbua majani, inakuwa ni rahisi wao kujificha, hata kama unapopiga dawa inakuwa haiwafikii vizuri. Lakini pia hata upitaji wakati wa kupiga dawa inakuwa hauwezi kupita na kupiga dawa vizuri. Kwa hiyo tutafunga kamba. Tunafunga kamba kwenye mti wa mwanzo. Mti wa mwanzo ni vyema ukawa mti kidogo imara, na wakati wa kuweka unatakiwa uwe kama umeulaza, ili utakapokuwa unafunga kamba zako hivi wenyewe uwe imara zaidi. Yaani uwe umekaza namna hii, alafu kama umeulaza hivi. Ukiulaza unaupa au support kamba yako. Hizi kamba tutafunga kwa mizunguko miwili. Tutafunga awamu hii ya kwanza, tutapitisha hivi. Ukishatoka hapa unakaza vizuri, unakuja kwenye shina nyingine 10 minutes, shuti 5, nikigeuza utashuti tena 5 wakati wa kuyakazia. Cha kuzingatia wakati unapofunga kamba, zingatia urefu wa miche. Mche ukiwa mrefu kama huu unatakiwa uufunge walau ifike hapa, ili utakapokuja kurefuka zaidi unakuja tena kufunga kamba yako ya pili ukiwa hapa. Ukifunga chini sana, maana yake utakuwa na mrundikano wa kamba nyingi. Kwa hiyo tunafunga kidogo juu, ili mradi huu mche utakavyoendelea kuinuka tutauingiza, utakaza vizuri kwenye kamba. Katika ufungaji wa kamba, vitu vya kipaumbele, tunashauri miche ifungwe ikiwa na umri mdogo. Ikiwa miche mikubwa sana, kwa mfano huu mche hapa tunaita una umri mdogo bado, kwa sababu matunda yapo, lakini matunda yake bado hayajawa makubwa. Kwa hiyo yakiwa matunda makubwa, kuna uwezekano mkubwa sana wa kupukutisha matunda, kwa sababu mche ukiwa umeshalala hivi chini, ili kuinua kusimamisha itakuia vigumu kidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya matunda unaweza ukayakosa kwa sababu ya kudondosha, lakini pia kuusumbua mche unaweza ukaupa stress tunaita, au unaweza ukaupa changamoto kidogo, kwa sababu asili ya mche wa nyanya unapoanguka tu chini Eneo lile lililogusa chini tu huwa lina tabia ya kuweka mizizi. Kwa hiyo tendo la kuanguka hivi chini na kuuacha hapo, ukishaweka mizizi, ukisema uinue hivi, maanake utaingoa ile mizizi kwenye ile ardhi. Kwa hiyo unaweza ukaona unapooza, majani fulani yanapooza. Sasa tumeshamaliza raundi yetu ya kwanza kwa maana ya kutoka kule. Sasa hivi tunafunga raundi yetu ya pili. Hii sasa ndio raundi muhimu zaidi kwa sababu tunauweka mche wetu huu katikati. Maana yake hata kama ukija upepo utaishia hapa na huku utaishia hapa, hautaweza kuanguka. Hii ni njia ya kupunguzia mkulima gharama, tofauti na ile njia ya kuchomeka mti kila kwenye shina. Kuna baadhi ya wakulima wanafunga mti kila kwenye shina. Ile ni njia ambayo inakutumia gharama kubwa sana, kwa sababu pia utalazimika kila tawi ulifunge na kamba yake. Lakini hii ukishafunga, haya matawi yanavyokuja yenyewe yataingia hapa katikati, kwa bado unaendelea kuyadhibiti, kwa maana haya matawi yenyewe yataingia hapa katikati, lakini pia ukiona yametoka nje unaweza ukayarudisha ndani. Kwa mfano matawi ni kama haya hapa. Haya baada ya kukua kidogo, kwa mfano hii nikifunga hii inakuwa ndani kabisa, lakini haya kwa sababu ya ufupi yatakaa nje. Yakisharefuka ni kuyasukumiza tu hivi, unayaingiza hapa ndani, yanakuwa yamekaa sehemu salama sana. Na kamba yetu unaifunga mfungo ambao unajua baada ya kumaliza mavuno ni rahisi kufungua, kwa maana unaizungusha tu kwenye mti ili hata baada ya kumaliza mavuno inakuwa kwako wewe sio kazi ngumu kwenye kuitoa kamba. Unaitoa kamba yako kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Na kwa ushauri zaidi, hizi kamba madukani ziko za rangi kama mbili hivi. Kuna rangi hii nyeusi na kuna rangi ya njano. Usitumie kamba ya rangi ya njano kufunga kwenye mazao. Kwa nini usitumie kamba ya rangi ya njano na utumie kamba ya rangi nyeusi? Kamba ya rangi nyeusi ukiwepo mbali haionekani, inakuwa haionekani. Lakini kamba ya rangi ya njano utakapoifunga inaonekana. Sasa inapoonekana, wadudu wengi sana waharibifu na wasio waharibifu huwa wanavutiwa na rangi. Rangi ya njano ni rangi ambayo wadudu wengi huwa inawavutia, wakiamini aidha ni maua ambayo yamechanua, kwa hiyo wao wanakuja wakiamini kwamba ni maua. Sasa iwe bahati waje wadudu wazuri ambao wanakusaidia kufanya labda pollination, lakini wapo wadudu pia waharibifu kama hawa Tuta absoluti na baadhi ya wadudu wengine wanavutiwa tu na ile rangi ya njano, kwa hiyo wanaweza wakakuletea uharibifu katika mimea yako. Tunashauri utumie rangi nyeusi kwa sababu ni rangi ambayo haionekani. Kwa hiyo ni ulinzi kwa ajili ya shamba lako pia.